ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، رسول الإنسانية وصاحب رسالة المحمدية والمبعوث رحمة للعالمين، جاء بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. كانت رسالته ثورة الكبرى على الشرك والمشركين وأنوار تضيء طريقة المظلومين. أدبه ربه فأحسن تأديبه، وهذبه فأحسن تهذيبه، ونقى نفسه من الشوائب وخلصها من المعايب، فلم يرتكب الإثم ولم يعمل المنكر ولم يشغله عن الفضيلة شاغل، فكان بحق عظيم خلق مدحه ربه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. اختراه الله بين خلقه واصطفاه، فصار في طريق المنتهى يحمل الأمانة ويبلغ رسالة. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه الذين بذلوا نفوسهم وأموالهم في إعلاء هذا الدين. أما بعد، إخواني، أوصيكم ثم أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote walimfuata kwa mwenendo mzuri. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu mbele yake kuna siri nyingi mno, lakini siri zote hizo zilizo mbele yake dawa yake ni kumcha Allah. Ana kadari nyingi ambazo Allah amemwekea, lakini kadari zote hizo hazimtishi mwanadamu kama yeye atakuwa ameshikamana na takwa. Lakini atakapokuwa muasi Mwenyezi Mungu, mwenyewe anaishi na hofu, hajui kesho atatokewa na nini. Mwenyewe anaishi hana matumaini, kwa sababu anajua magomvi yaliyoko kati yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anajua nafsi yake inamwambia kuwa maisha haya ninayoishi natangaza ugomvi na aliyeniumba na shari yake siwezi.
Lakini akiwa na takwa anakuwa na hofu raja, ana hofu lakini ana matumaini, akijiuliza, mimi ninamwasi Mwenyezi Mungu kalipi? Labda kwa bahati mbaya mimi ni mwanadamu ninamwasi Mwenyezi Mungu, lakini hili ninatekeleza, hili ninatekeleza, hili nimeliacha, hili nimeliacha. Anapata matumaini katika nafsi yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama kuna zawadi ya mja kwenda nayo mbele ya Allah, hakuna zaidi ya ucha Mungu. Ndugu zangu, mazungumzo yetu ya leo au hutuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia tatizo miongoni mwa matatizo yanayopatikana katika jamii yetu kuhusiana na ndoa zetu na talaka. Somo hili ni somo ambalo linatakiwa lije kwenye darsa, lakini kwa makusudi mazima, bila kuwa bahati mbaya, kwa makusudi mazima. Wakati mwingine tunalazimika masala haya tuliyalete kwenye mimbar. Sababu yake ni moja tu, wengi wetu hatupendi kuhudhuria kwenye darsa, kana kwamba tumetosheka, tunayofanya yote ni sahihi, kana kwamba tumetosheka, hatuna haja ya kujua mengi katika dini yetu, kusali kunatutosha. Hili linatusukuma tuzungumze ayatul ahkami kwenye mimbar kwa sababu ya kusaidiana. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni zile shakawa, malalamiko, manunguniko, matatizo yanayotukuta misikitini kwa ajili ya nafsi zetu, ambayo tunakuja kulalamikiwa. Wakati mwingine unasikia tatizo mpaka unashangaa, unasemaje? Anayefanya hivyo Muislamu? Ndiyo shekhe Muislamu, mume wangu ananifanyia hivyo. Subhanallah. Sasa haya utayazungumza wapi? Na kwenye darsa watu hawahudhurii. Walillahi alhamdu, wako watu ambao wanasoma kupitia vyombo mbalimbali, lakini kuna wengine hana habari ya darsa, kana kwamba yeye imetosha anavyoishi, anajiona iko sawa sawa, na kwa nini akose pepo? Tunaamua kuleta hukumu kama hizi kwenye mimbar ili kusaidiana na kujaribu kupunguza yale ambayo tunadhani yanaendelea katika majumba yetu ambayo mwisho wake utakuwa ni mbaya. Ndugu zangu, na kuhusiana na mimi na nafsi yangu, ukawa una jambo ambalo unajua unamkosea Allah, wallahi thumma wallahi, usidhani uko salama, usidhani uko salama, wala usijidanganye. Allah anakupa istidraj, anakupa muda tu, ili siku atakapokukamata kukamate ukose pa kutokea. Kwa hiyo usidhani uko salama, maana wakati mwingine mtu anaghafilika kwa sababu anakula, anakunywa, ana nyumba yake, ana kazi zake, mashaallah, ana shughuli zake zinakwenda, anajiona mimi sina magomvi na Allah. Maana ingelikuwa na magomvi na Allah hangenipa hichi, hangenipa hichi, hangenipa hichi, lakini mimi sina matatizo na Allah. Lakini nasema inna Allaha yu'ti min ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yu'ti min ad-din illa man yuhibbu. Mwenyezi Mungu Subhana anampa dunia anayempenda na asiyempenda, wote anampa dunia. Kafir mulhid anakula vizuri, analala vizuri, anaishi vizuri. Wal mu'minu taqi qad yusibuhu mashakil dunyawiyya, na muumini anayemcha Mwenyezi Mungu anaweza kapata matatizo ya dunia, asidhani kuwa Allah anamchukia, Allah anampenda. Ashadu nasi ibtilaa al-anbiya fal amthal wal amthal, watu wenye mitihani mikubwa ni mitume, kisha wanaofanana na mitume katika tabia zao. Kwa hiyo mtu anaweza akajidanganya kuwa mimi nina maisha mazuri, sina ugomvi na Mungu, lakini wallahi ukawa na ugomvi na Mungu na nafsi yako ni shahidi. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayuha nabii idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuzungumza na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamuita kwanza Nabii Muhammad, lakini khitabu khasa lirasuli wa liummatihi. Lakini Allah anataka kuzungumza na mtume wake na anazungumza na umma mzima. Ndio maana kaza idha talaqtumun nisaa, mtakapoamua kuwa sasa mmewaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, muwaache katika ada zao. Katika talaka ndugu zangu, kuna talaka bid'iyun wa talaqu sunniyun.
Kuna talaka ambazo ukimwacha mwanamke unakuwa umefanya talaka ya bid'a, na kuna talaka ukimwacha mwanamke unakuwa umemwacha talaka ya sunna. Fatalikuhunna liiddatihinna, waacheni katika ada zake. Sheria haitaki kumpa mwanamke talaka akiwa yuko mwezini. Usimpe talaka, mvumilie mpaka amalize tohara yake, awe safi, mpe talaka kama umeamua kumpa talaka. Wakati unamvumilia, Allah anaweza kaleta jambo yakaisha. Fatalikuhunna liiddatihinna, muache katika ada zake. Sio mwanamke umemwingilia usiku, asubuhi unaamka unampa talaka. Kama ulivyostarehe naye usiku, asubuhi akaamka na ujauzito. Huyu ni dada yako katika imani. Arrijalu shaqaiqun nisa, wanamume ni dada za wanawake. Huyu ni dada yako, umemwingilia jana usiku, unaamka asubuhi unampa talaka, ana ujauzito, anakaa eda muda ngapi? Anakaa miezi 9. Kwa nini unafanya hivyo? Muache aingie katika hedhi zake, kisha aje kutoka. Unataka kumwacha, muache. Allah akasema wattaqu rabbakum, na muogope Mola wenu. Kisha akasema la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna. Mmeamua kuwaacha, mmeridhika kuwa sasa hawafai, msiwatoi katika majumba yao mkiwapa talaka. Sehemu wanakoishi, unaishi na mwanamke, ukimpa talaka akae hapo hapo mpaka eda yake ishe, na umwendelee kumlisha na kumvisha na kumpa huduma zote. La tukhrijuhunna, msiwatoe. Kisha Allah akasema wala yakhrujuna, wala nyinyi kina mama msitoke mkipewa talaka. Huna haja ya jazba kuwa mwanamke unampa talaka, leta gari, leta toroli, pakia vitu vyako kwenu. Aliyekupa ruhusa hiyo nani? Aliyekupa ruhusa ya kumwacha mwanamke na kumchukulia gari akaondoka ende kwao nani? Tupa vitu nje, nenda kwenu kwenu, hauna ruhusa hiyo. Kisha Allah asema illa an yatina bifahishatin mubayyina, kama watafanya makosa ya waziwazi. Sasa mwanamke kishaachwa, lakini bado ana viashirio vya zinaa, kukuumiza roho, umempa talaka na huku anatengeneza mazingira kuwa ana mtu atamfariji. Nimekushaachwa mimi, usina wasiwasi, sasa niko huru, tutaonana tu, usijali, sikaniacha huyu, anaona mimi si mali. Hayo Mungu anasema ukishayaona hayo, sasa nakwenda ukakwa. Illa yatina bifahishatin mubayina, kama watakuja na uchafu wa waziwazi. Mtu anamtukana mama yako, utafanyaje? Umemwambia akae hapo atulie, asubiri eda yake ishe, lakini mama yako anamtukana, kaka yako anamtukana, dada zako anatukana, wadogo zako anatukana. Huyu utampeleka nyumbani kwao? Utampeleka? Sheria itakwambia umtoe kwa sababu ana fahishan, ana mambo machafu anayoyafanya. Dada yangu katika Uislamu, ukishapewa talaka huna haja ya kuwa na jazba. Na sisi wazazi wa Kiislamu tusiwe na jazba katika hilo. Umetokewa ugomvi kati ya mkweo na mwanao, anainua simu mtoto wa kike, baba, unajua nimeshaachwa. Amekusha kuacha mshenzi, ndio. Hebu nani? Hebu msikie ameachwa, kachukue gari peleka, leta vitu vyake haraka sana. Pumbavu mkubwa. Leta vitu vyake vyote, leta huko. Aliyekupa ruhusa wewe mzee nani? Aliyekupa ruhusa ya wewe binti yako kupewa talaka kisha unaagiza gari kasombe vitu, nani kakupa ruhusa hiyo? Unaishi Uislamu aina gani? Au wewe binti sasa unaanza kuhangaika kila unamwona, unajua nimeachwa. Hey, sasa waliotaka kunioa na waje, nimeachwa sasa. Niko hayo yote ya nini? Talaka ni sehemu ya dini yetu. Talaka ni sehemu ya ibada. Ndoa wakati mwingine inakuwa ni mbaya kiasi mmoja wanandoa atakufa, kiasi mmoja wanandoa atadhurika, au anaweza kamdhuru mwenzie. Hapo talaka ni qati nizaa. Qati nizaa inakuja kuondoa ugomvi. Kwa sasa hapa tukofika tutauana, nenda nyumbani, nakupa talaka yako, tulia hapa, eda ikimalizika nenda nyumbani kwenu. Allah anasema nini? Wa tilka hududullah. Haya yaliyozungumzwa hapa ya wewe mwanamume kuwa umemwacha mkeo kisha ukapandwa na jazba unampeleka kwao, na talaku hiyo sio talaqul bainu, sio talaka ya moja kwa moja, ni talaka ya tatu ndio umempa. Kama ni ya tatu anaruhusiwa kwenda kukaa eda nyumbani kwao, sheria inakubali. Lakini umempa mwanamke talaka moja, unamfukuza ende kwao. Allah anasema wa tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, fala ta'taduha, msisubutu.
Man yataada hudud Allah faqad dhalama nafsahu, atakayekwenda kinyume na haya maelezo atakuwa amedhulumu nafsi yake. Ndugu zangu, maelezo haya wanazuoni wameeleza maelezo mengi sana, miongoni mwao ni haya. Mwanamume, wewe ndiye uliyeshika ndoa, wewe umeshika kisu kwenye mpini, unahitaji sana kuwa na subira kabla ya kutoa maamuzi ya aina yoyote. Unahitaji sana kuwa na subira, na unahitaji sana kuwa na uvumilivu, na unahitaji sana kabla haujasema ufikiri unataka kusema nini. Maneno haya ameeleza Sheikh Muhammad Ali Sabuni katika tafsiri yake Rawai al-Bayan fi tafsiri Ayat al-Ahkam. Anasema ikibidi umekasirika sana, hebu ondoka nyumbani, nenda ta msikitini, nenda kwa bustani, pita pita huko kabla hujasema lolote. Maana unaweza ukalitamka jambo ambalo lina talaka, na talaka ukweli wake ni talaka, na uongo wake ni talaka, na utani wake ni talaka, kisha ukaja ukapata majuto, ukaja ukasikitika, ukaja ukasononeka, nimemwacha mwanamke huyu na kumbe hii ni talaka ya tatu, mimi ninafanyaje? Ninafanyaje na hii ni talaka ya tatu? Anatakiwa aende kwao aolewe na mtu mwingine akishamaliza eda, kisha wewe upate kumuoa. Unafanyaje na wewe bado unampenda? Kwa nini tuwe na hasira? Kwa nini tuwe na jazba? Hacho kilichofanyika katika miji yetu hapo, unakuwa taisul mustaar, unakwenda kutafuta taisul mustaar. Taisul mustaar ni beberu wa kuazimwa. Nyewe mnamjua beberu wa kuazimwa? Yaani umekusha mwanamke, umesha kumwacha mwanamke talaka tatu kwa sababu ya hasira zako na jazba, na ulikuwa bado unampenda, mmezaa naye watoto, unafanyaje? Unakwenda kwa shekhe, anakuambia bwana, hii ni talaka ya tatu, basi mwanamke ende kwao, kisha ataolewa, kama ataachwa ataoa. Shekhe, hakuna njia nyingine? Hakuna. Shekhe, Uislamu haukutazama vizuri hapo. Shekhe, hebu tazama vizuri. Shekhe, hakuna namna. Anaambia hakuna talaka ya tatu, ni talaqu bain, huyu anakwenda kukaa kwao. Kwa hiyo nafanyaje shekhe? Mwache akae kwao mpaka aolewe, akishaolewa kama ataachwa utamuoa tena. Sasa tesul mustaaru ndiye anakuja hapo, beberu wa kuazimwa. Sasa mimi nitafanyaje? Ngoja nimfuate Mahuba. Eh bana, yule mwanamke nilikuwa nampenda sana, na kwa bahati mbaya hii talaka ni ya tatu. Sasa bana, nilikuwa nakuomba, hebu mchumbie yule mwanamke, ukishamchumbia muoe, lakini tafadhali sana shekhe, usimwache, usimwingilie, muoe tu, kaekae naye, alafu uzue jambo tu, alafu mpe talaka umwache. Uzue jambo umpe talaka umwache, ili mimi nimuoe tena. Mtu anaweza akachukua hata milioni 1 akakupa hii hapa, wewe na yeye wote mnapata dhambi ya hatari sana. Bana, umekwisha acha, umeachwa na Sheikh Amani ameniacha, la samaha Allah, Mungu apishe mbali. Sasa bana, mimi nilikuwa nataka nikuoe, sawa? Eti umuoe mwanamke kisha ukaa naye miezi miwili mitatu umuache ili bwana arudi amuoe tena, maana alimwacha, alikuwa anampenda. Jazba za nini kumwacha mtu unayempenda? Kwa hiyo wewe unakuwa ni beberu wa kuazimwa. Kinachotokea Waislamu tunaishi na chuki. Unamwacha mwanamke bado unampenda, mtu akimuona kamuoa ende akamuoe, amwache, hamuachi. Kila akisema ndiye alimwacha huyu au mimi simwachi. Bana, sasa vipi mwezi wa kwanza huu? Shekhe vipi, mbona unaendelea tu? Subiri kidogo shekhe, kuna jambo lina shughuli. Shekhe mbona tena? Ah, wewe subiri tu shekhe, subiri subiri. Sasa shekhe, subiri subiri. Unaanza kuona tu ni mtu mbaya sana huyu. Kwa nini? Mtu mbaya sana. Hana Uislamu huyu, hana Uislamu. Sasa kafanyaje? Hutuambii. Ni mtu mbaya sana. Ubaya wako wewe umemuoa mwanamke unatakiwa umwache. Wewe umeona anakufaa. Umeona anakufaa ndiye maana humwachi. Sema tuendelee tukae na ndoa yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Haya yatajwa hapa, msiwe watoe wanawake katika majumba yao wala wasitoke. Nyinyi hamjui, mnaambiwa maneno. Mwenyezi Mungu anaweza akazua jambo lolote hapo. Hizo hasira za kumwacha zinaweza zikaja zikaisha, kumrejea itakuwa rahisi, maana yumo ndani kwako. Badala ya kuanzisha watu gwaride, unakaa wiki moja, wiki ya pili unaanza shekhe, unajua pale nyumbani watoto wanalia sana, wanamkumbuka mama yao, yani nahangaika shekhe. Sasa nilikuwa nimekufuata shekhe, nikuagize uende kule kwa bebelezo shetani ukanipitia shekhe. Hili gwaride la nini? Hili gwaride linakuja kwa sababu umevunja sheria za Allah.
Huna haja ya kumtoa, wewe mwambie kaa hapa, utakula, utalala mpaka eda yako imalizike. Hiyo ndio sheria ya Mungu ili ikusaidie. Mwenyezi Mungu hataki watu waachane ila kwa dharura ambayo haizuiliki. Sasa ukimwambia mwenzio uliyemwacha kaa hapa eda, zile hasira zinaweza zikabadilika ikawa mapenzi. Inawezekana jambo umemwachia ni jambo ambalo huna uhakika, umesikia tu. Inawezekana jambo ulilomwachia ni la uongo, sio la kweli. Inawezekana umekuja na hasira zako ukaona kitu kaamua kufanya tu kwa ajili ya shetani. Sasa anapokuwa yumo ndani mwako unapata utulivu wa kumrejea mkeo. Hiyo sehemu ya kwanza, na muda wetu si mwingi. Sehemu ya pili, Allah anasema askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhuna litudayiqu alayhina. Anasema Mwenyezi Mungu, hata mkiwaacha ishina nao wanawake katika nyumba mnaziishi nyinyi. Watu wengine hutaka kuleta ujanja katika sheria. Shekhe, mimi sikumtoa, lakini mimi naishi zangu uhuru, nimemwacha kule akae mpaka idaka. Akaa naye. Sheria inakutaka ukae naye ili ionekane kweli maamuzi umeyatoa rohoni mwako ya kumwacha mkeo au ni jazba tu. Maana ukakaa naye miezi mitatu mpaka ikafikia pahala kule miezi mitatu imekwisha, hukuwa na haja ya kumrejea. Kweli wewe ulikuwa na maamuzi ya kumwacha, umejipanga, umejipanga. Tayari anasema kaeni nao na msiwatie dhiki, msiwabane. Jambo la mwisho katika hotuba yangu, Allah anasema wa in kuna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna. Hapa ndugu zangu watukufu wa Islam, na kuhusiana sio nafsi yangu, hapa kuna mgogoro mkubwa. Mwanamke anaachwa maskini ya Mungu kwa sababu ya tabia zake, vizuri ameachwa basi, lakini sasa mjamzito, mama yake kijana anasema mimi sikubali ujauzito. Wewe ujauzito sio mtoto wangu ujauzito. Umepima mama? Binti kenda kupimwa na ujauzito, ameachwa akiwa na ujauzito. Na Allah anasema wa in kuna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna, wakiwa ni wajawazito wahudumieni mpaka wajifungue. Sasa swala la kuhudumu tena linakuwa haliwezekani, maana umeshampeleka kwao, na kila anayekuja hutaki kusikia habari zake, na kila anayekuja na kukuta kama wewe ni mbogo, unapata dhambi, utakwenda kuingia motoni na wewe unasali, sala zako hazitakupa tija. Wewe muhudumie. Unapokwenda katika sheria, simama katika sheria. Ukisimama katika sheria Allah atakunusuru. Lakini unapoingia katika sheria, Mungu mmoja ndani mwingine nje, na huko unafanya dhulma, Allah atakuwekea kiporo cha na wewe cha kukutesa. Atakuja kukutesa tu kwa sababu wewe unavunja sheria zake. Kwa hiyo Allah anasema wa in kuna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna, wakiwa ni wajawazito wapeni matumizi, wahudumieni mpaka wajifungue. Sio amri ya mwanadamu, hiyo ni amri ya Allah. Kuwa umemwacha mwenzio, dada yako katika imani, amekwenda kwao, sawa, umeshafanya dhambi ya kwenda kwao, lakini ana ujauzito, unasema ujauzito siujui, mpaka akijifungua tupime DNA, mpaka akijifungua tupime DNA. Wewe ukakuta mti umeota shambani kwako, wewe unaweza kumwambia ni mti wa nani? Kuna mtu anaweza kuja shambani kwako akadai huu mti wana umeota hapa ni wa kwangu, shamba lako. Maana DNA sijui madude gani hayo yatakuja. Kwanza mhudumie huyu ajifungue. Sasa wewe unashaka na mtoto, DNA na DNA zina watu ambao wengine sio waaminifu. Kabla mtu aje hospitali kisha enda akatoa rushwa, bwana akija yosema mtoto si wangu. Watu ngapi wanafanya namna hii? Tunachokizungumza hapa ndugu zangu, unapomwacha mwanamke kwanza lazima ujue mambo mawili. La kwanza ujue kuwa kabla ida yake haijaisha bado ni mkeo. La pili, huyu ni dada yako katika imani, ni Muislamu mwenzako. Uyajue hayo mawili yakae ndani ya akili yako. Ndio maana tunasema al-imsaku bima'rufin au tasrihin biihsan, shikamaneni kwa wema au achaneni kwa hisani. Kuachana kwa hisani ni pale mkutana barabarani, sasa siku nzuri, ujambo sijambo, unatoka wapi hospitali? Ah, unaumwa? Ndiye naumwa, pole sana, chukua 10,000 utanunua dawa. Aliyenaye atamuuliza huko kupa hela, alikuwaga mume wangu huyu. Sio mambo ya kipumbavu, ukipanda gari mimi nitashuka, ukishuka mimi nitapanda. Ujinga na upumbavu. Na hivyo vinakuja vinaingia kwenye akili za Waislamu, wanadhani ni vitu vya kuigiza na ni vitu hatari sana. Tena Allah anasema kuna ulati hamdi fa anfiqu alaina hatta yadhana hamlahuna, wahudumieni mpaka ajifungue. Maana yake ndugu yangu, mwanamke mwenye ujauzito akijifungua eda yake imekwisha.
Kwa hiyo anakupa mtoto ambaye tayari si mkeo, yeye si mke wako. Allah anasema irradhanakum faatuhunna ujurahunna wa'tamiru bainakum bil ma'ruf, wakikunyonyesha watoto zenu, wakiwanyonyesha watoto zenu wapeni ujira. Tena Allah anasema wa'tamiru bil ma'ruf, bima'rufin, myazungumze hayo kwa uzuri bila ugomvi. Kwa bwana, nimejifungua mtoto, eda yangu imekwisha, nimetoka eda, mwanao huyu hapa, kila mwisho wa mwezi utanipa shilingi ngapi nimlee mwanao? Allah anasema yazungumze kwa uzuri bila ugomvi, bila jazba, wala usitaki kufoka, mara si mkeo tena. Mzungumze vizuri tu. Bana, mimi nitakupa laki, laki ndogo, maisha magumu sana. Bana, si unaiona hali yangu bana, chukua nataka 200,000. Mnakwenda hivyo mkashindana. Sheria inasema mchukue mtoto wako mpe mtu mwingine amnyonyeshe. Wa in tahsartum faturdi lahu ukhra, mkishindana atanyonyeshwa na mtu mwingine. Wala sio ajabu katika Uislamu. Uislamu haiji kadhia ila Uislamu ina mualaja, inajua namna ya kutibu. Mwanamke asema mimi nataka 400,000 kama kwa mwezi, kama huwezi basi nipe mtoto nitafuta kumnyonyesha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amenyonya kwa mama yake, hakunyonya kwa mama yake. Hey, utafute mtu mwingine. Uislamu unataka nini? Uislamu unataka watu waishi bila matatizo, waishi bila magomvi, watu waishi hawana chuki. Mwanamke anataka 400,000, wewe una 200,000, imeshindikana. Jamani wazee mbebe, mimi siwezi. Kama basi ana laki moyoni, chukua mwanao tafuta kumnyonyesha mpe. Jamani, haya maelezo ya Allah. Kuna maelezo mazuri zaidi haya. Tunataka tuishi wapi ili tusaidie nini? Mtume sallam anasema dinaru anfaqtahu fi sabilillah wa dinaru anfaqtahu fi raqaba wa dinaru anfaqtahu fi miskin wa dinaru anfaqtahu ala ahlika a'zamaha ajra alladhi anfaqtahu ala ahlika. Pesa ambayo umeitoa fi sabilillah, kujenga misikiti, kujenga mashule, kuchimba visima, kuwasaidia wajane. Pesa ambayo umetoa kwa ajili ya kumsaidia maskini, pesa umeitoa kugomboa mtumwa, pesa unaitoa kuwapa watu wako, yenye thawabu zaidi, Mtume anasema ni ile ambayo unawapa watu wako. Ile ambayo unahudumia watu wako ina thawabu zaidi kuliko pesa unaojenga msikiti, kuliko pesa unayochimba kisima, kuliko kuwasaidia wajane. Kwa nini? Kwa sababu amri ya msikiti sio yako peke yako. Hatusemi tujenge msikiti, lakini ukosa kujenga wewe, wengine watajenga. Amri ya kuwasaidia wajane sio wewe mwenyewe. Waislamu wote wamepewa amri hiyo. Amri ya kuwasaidia maskini sio wewe mwenyewe, Waislamu wote wamepewa amri hiyo. Lakini amri ya kuwahudumia watu wako ni amri yako wewe. Huwezi kumwachia mtu mwingine kuwahudumia watu wako, lazima uwahudumie watu wako. Ndiye maana mwenye kuwahudumia watu wake, kile anachokipeleka kwenye watu wake ana thawabu nyingi. Ndugu zangu, tuwe na subira. Sasa hivi hali yetu ya maisha ni ngumu, na laghau zimeingia katika maisha yetu, na starehe zimeingia katika maisha yetu, na maisha yetu yameingia matatizo ni magumu. Na mwanamke akisema nipe talaka yangu, hana maana umpe talaka. Hebu tazama nimemkosea nini huyu? Upate nafasi uzungumze nayo, sio kukimbilia kwenye talaka. Talaka ni suluhisho la mwisho kabisa kabisa, na unapotaka kuitoa haya yote uyalete, uyaweke kwenye meza hapo, uyaone jinsi yatakavyokuwa, ili nini? Uweze kuishi Muislamu. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu min ta'ati fati'uhu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyati fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawaab as'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum jami'al muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Ahmaduhu hamdan yaliqu bihi, ashkuruhu ala mazid min fadlihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wali salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'ati, qad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nimalizie mazungumzo yangu kwa kusema Uislamu umepima kipimo cha uungwana na tabia nzuri kupitia kwa mwanamke.
Kwanza umewainua wanawake na ukawapa nafasi, umewainua wanawake ukawapa heshima, umewainua wanawake ukawafanya wao ndiye wanaotuzaa sisi wanamume. Mtume sallam anasema la yarhamuhunna illa rahim, hakuna mtu ukimwona anayewahurumia wanawake jua huyo ni mtu mwenye huruma. Ukimwona mtu anawahurumia wanawake jua huyo ni mtu mwenye huruma. Na ukimwona mtu anawaudhi wanawake na kuwakera wanawake na kuwadharau wanawake na kuwafanya wanawake si chochote, bali wao wanatakiwa ndio wauzaji wa magazeti, wakae kwenye ndege uchi, wafanye upumbavu, jua huyo ni mtu mbaya, ni mshenzi kuliko washenzi wote. Sasa mambo mengine yanatokea ndani ya nyumba ambayo Muislamu anamfanyia mkewe. Mtu mmezaa naye watoto wanne, unapotea, mke analeta mashtaka msikitini, shekhe huyu bwana yupo mjini hapa na namba ya simu kabadilisha, nisimuulize kitu. Ulimuudhi nini wewe? Ah, mimi bwana shekhe, ukweli 1 2 3 nilifanya. Mbona maudhi hayo? Sasa kafanyaje? Kapotea. Hawa watoto wake. Jamani, hii kweli itakuwa kuna sala inasalika hapo ameleta matunda? Watoto wanne au watano umezaa na mwenzio, mmefikia pahala umeona amekuudhi, maudhi yako, adhabu yako ni kumkimbia, kumwacha adhirike na watoto mpaka afikie pahala awapeleke kwa matawaghuti. Enda kajigame, mimi nilisilimu, amenzalisha watoto, amenikimbia, naomba mnisaidie. Watoto wake awe yuko wapi? Ah, sijui yuko wapi, leo mwezi wa 4 naadhirika. Alafu we msikitini tuko hapa. Amna, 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 amna hiyo amna. Huo ni utapeli katika dini. Huo ni utapeli katika dini. Kwa sababu mtu anatakiwa aingie ndani ya sheria za Allah moja kwa moja. Kwani unaweza ukaacha damu yako ikaathirika? Wanalala na njaa, wanashinda na njaa. Wewe uko kwenye dem, tena dem mwenyewe sio wa ndoa. Amna, amna. Hakuna Uislamu wa hivyo, ni kudanganyana. Ni kudanganyana, hakuna Uislamu wa hivyo. Na hatuwezi kupeana matumaini kwenye ushenzi kama huo. Huo ni ushenzi, haukubaliki. Sasa la msingi ni kubadilika. Wewe ambaye umemwacha mkeo ukadhani kuwa atapotelea mbali, hapana. Wewe naye karibu, si umeshamwacha? Wewe naye karibu, mhudumie, msaidie. Sisi tunawajua watu hapa, ndio maana tunasema hivi. Na tukiwaona tunakasirika sana, tukiwaona tuko kwenye nyumba hapa. Unatamani mwinue useme ni wewe. Unatamani useme ni wewe ndio kuja kushtakiwa ofisini kwangu. Unatamani useme hivyo. Lakini itifaki na ukatalia usiseme hivyo. Haifai kumwaibisha mtu. Lakini watu tubadilike. Hakuna Uislamu wa hivyo. Hakuna Uislamu wa hivyo. Muonee huruma huyu mama. Mwanamke mmoja alikuja kumshtakia Mtume, Baba Sufiani, na Baba Sufiani rajulu shahih la yutini ma yakfini wabni. Ya Rasulullah, mume wangu Baba Sufiani huyu ni bakhili sana, hanipi kinachonitosha mimi na watoto. Hebu tazama huruma wa Rasulullah. Anaambia khudhi ma takfiki wala tasrifi. Ana hela ndio, anazo ndio, chukua kinachokutosha ule na watoto, usifanye israfu. Hamfunzi hizi, anaambia chukua kama hela zimo ndani, ili mradi ununue matumizi ya nyumbani. Kuna huruma zaidi ya huu? Huyu mama anakwenda kulalamika na mume lakini hahudumii nyumba yake na uwezo upo. Mtume anasema chukua kinachokutosha, usifanye uharibifu. Sasa ndio tufikie hapo? Haiwezekani ndugu zangu. Lazima turudi ndani ya dini yetu, tuishi kama Waislamu ili Allah tunusuru. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami'i ashabi Rasulullah min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wa ahdina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur. Ya muyassir kull asir fa innama taysir alayka yasir, yassir al-umuri kullaha ya rabbil alamin. Allahumma la yahtaj ila bayan wa tafsir, hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha basir, faqdi hawaijana haj al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan, Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan, Allahumma ansurhum ala aduwwihim, Allahumma kun lahum nasira mu'in, Allahumma a'inhum ya رب العالمين. اللهم أعينهم يا رب العالمين. اللهم أعينهم يا رب العالمين. وصلى سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد خلقه ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.